Anacheza na mimi? Yaani ananichezea mimi.
Ha? Usiniambie una wivu.
Wivu mimi? Labda kwenye ndoto zako.
Wow. Vizuri. Kwa sababu sikutaka kujua kiasi kwamba ulinipenda mpaka unafikia tu unanionea wivu, si ndio?
Jamani, customer care hii ofisi shida sana. Okay. Mimi naitwa Eriki, nimetokea makao makuu na kuanzia leo hii nitakuwa nafanya kazi hapa. Nahitaji kuripoti.
Anyway, Eliki, kutana na Lili. Lili, kutana na Eliki. Huyu ni mfanyakazi mpya ambaye umechukua nafasi ya Lazak. Na mtakuwa kitengo kimoja. Naombeni sana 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 mumpe ushirikiano.
Okay. Basi jili na matokeo ya matendo yako. Unawezaje kupenda namna ile mpaka ukajizalilisha?
Ilikuwa ni ghafla sana madam. Nilipata mshtuko kwa sababu hakuna mtu aliyeniambia chochote kile. Kama ningekuwa najua, ningejiandaa kimwili, kiakili na kimoyo pia.
Sidhani kama kungekuwa na mabadiliko. Hebu ingia ndani ukafanye kazi huko.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Unawezaje kuwa mzembe na unajua wazi kabisa hii kazi ni ya muhimu na ulikuwa unajua kabisa?
Achana na kufuta kwenye kompyuta. Unawezaje kupoteza nakala original?
Jamani. Mimi sidhani kama kulumbana kwenu kunaweza kusaidia kitu.
Una matila ambayo ulifanyia kazi labda. Tunaweza tukafanya kitu, tukamzuga Madam Nice kwa masaa mawili hivi. Eh?
Hapana, nilifuta kabisa.
Mpaka kwenye dustbin.
Niliclear kabisa.
Basi tuache kushangaa, tutafute file original. Omba Mungu mambo yaende vizuri. La sivyo, sijui nitakufanya nini. Unashangaa nini? Endelea kutafuta huko. Nenda kumuuliza Mariam kama aliona wakati anafanya usafi.
Sawa. Faili iko wapi?
Tupe dakika 10 tu, tunalimalizia hapa kitu. Tunakuletea madam. Kama mnapenda vibarua vyenu, basi hakikisheni mnatafuta ile faili mpaka mnalipata. Mariam, wakati unafanya usafi pale kwa Viola, ujiona faili?
Faili?
Ndio, ni kubwa hivi alafu la blue.
Ah. Ile nilikuta kwenye dustbin. Ni mimi nikajua ni la kutupwa.
Usiniambie kama umeitupa.
Kuna nini tena leo jamani? Hichi kitu nitakuja kukizibua hiki. Sasa ndio nini kinatupa tupa hivi makaratasi na nipa kazi mara mbili mimi. Bali na kazi. Mama tupa tupa chini. Watajijua wenyewe bali.
Usitaki kuniambia kwamba umelitupa Mariam.
Hapana. Nilitaka kulitupa kwa sababu nilijua labda limetupwa, ila kwa bahati mbaya nikalichukua nikalipeleka store.
Asante Mariam. Wewe ni mwokozi wangu. Liko wapi?
Store? Nani alilitupa?
Mrembo ofisi. Kaniletea haraka. Nipo ndani, eh? Nimelipata.
Umelipatia wapi?
We mjinga, kumbe wewe ndio uliiba hilo faili, eh? Ulitaka uniingize kwenye matatizo. Ndio nia yako, eh?
Hebu nyamaza wewe. Unatakiwa mshukuru Mariam. Hata kama ni mfanyakazi lakini sio mjinga kama wewe. Ulitupa ile faili kwenye dustbin lakini akaliokota akalitunza kwa sababu alihisi linaweza likawa na maana. La sivyo, leo ungekuwa mwisho wako hapo kujisnap ofisini.
Jamani, inatosha. Faili limeshapatikana basi.
Nitaenda kulipeleka kwa madam. Na wewe bado hatujamalizana.
Asante sana Mariam. Sijui bila wewe ingekuwaje.
Hakuna shida. Angalau kuna wasomi wanaojielewa humu ndani.
Kweli Viola, punguza mambo ya simu na kuwa makini. Ulitaka kutusababishia matatizo wote.
Samani.
Mmelipatia wapi?
Tulipatia wapi tena madam? Ni kama tulivyokuambia tu. Tulikuwa tunamalizia vipengele vidogo vidogo.
Ana, usinione mimi mjinga. Najua faili mlipoteza. Sasa basi, nenda kawaambia hao wenzio, iwe mwanzo na mwisho. Na safari nyingine sitashuka na nyinyi kabisa yani.
Sawa madam.
Nenda kaendelea na kazi zako.
Mmelipata?
Ndiyo. Ana amelipeleka kwa madam.
Lilikimbilia wapi?
We acha tu. Viola alitupa kwenye dustbin na mfanya usafi akajua ni la kutupa, lakini akajiongeza na kuliweka, la sivyo ingekula kwetu.
Nilijua tu kuwa yule secretary ni matatizo.
Madam kasemaje?
Anajua kuwa lilipotea. Anatupa onyo.
Ah, afadhali ametoa tu onyo.
Kweli. Inaonekana ameamkia mkono wa kushoto.
Njoo ofisini kwangu mara moja.
Madam.
Nimekuletea hii faili. Unatakiwa kuanza kuifanyia kazi. Ni ramani ya mteja. Anataka kuanza kujenga nyumba yake.
Sawa, nitalifanyia kazi. Anahitaji kwa lini?
Wiki hili hili.
Kuchora ramani ndani ya wiki moja itakuwa ni ngumu. Labda kama akiridhia nikaonana naye na nikampatia mapendekezo ya ramani tulizonazo.
Wewe ndio mwenye maamuzi Neli. Fanya kuwasiliana naye ili ujue atasema nini. Lakini kama akikataa na kusema anataka mpya, basi fanya kama anavyotaka mteja.
Sawa madam.
Neli. Usije ukaacha kilichotokea kati yetu kikaasili mwenendo wa kazi.
Usijali madam. Kama unavyoona nipo kazini.
Jamani, ina maana hanioni tena. Hanioni kabisa mimi yani. Unafanya nini Maya? Ulisema hujali, lakini kwa nini unataka kumuona zaidi ya pale awali?
Hivi, mbona unakuwa mgeni mwenyeji kwenye ofisi yangu?
Unajua kwa nini nakuja kwa Madam Nice? Lakini leo sijaja kwa ajili ya lengo hilo. Kuwa na amani.
Nikusaidie nini?
Jana wakati tunamsindikiza Ana kwenda nyumbani, jana aliongea kitu kilinishtua sana.
Kitu gani hiko?
Alisema kuwa tunatarajia mtoto mimi na wewe.
Alisema hivyo tu.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe ukamwamini.
Ndio maana ngoja kuuliza ukweli. Niambie mwenyewe. Ni kweli una mimba? Ndio maana ulipoteza fahamu siku ile?
Na wewe ushaanza kuamini maneno ya mlevi, si ndio? Unaanza kuniuliza maswali yako ajabu ajabu hapa.
Sio tu maneno ya mlevi. Unajua toka umeenda hospitali na Ana amekuwa akizungumza mimi mambo mengi sana kuhusu mtoto.
Je, nikiwa na mimba utafanyaje? Utamwacha mke wako na kuja kwangu? Sio?
Nitawajibika. Sitotaka ubebe huo mzigo peke yako.
Ehe. Utawajibika kivipi?
Sijajua, lakini nitawajibika.
Nisikilize Jofu. Sijui unaamini vipi maneno ya Ana. Wewe hujui kama ile ni redio mbao hapa ofisini?
Niambie ukweli na mimi nitakuamini. Ni kweli una mimba au hauna mimba?
Sina. Nimeshasema sina. Acha kuzungumzia ujinga ujinga. Unaweza ukaenda.
Sawa madam.
Yaani Ana na mdomo mdomo wake huyu. Hata kuja kuniharibia kila kitu.
Mimi kwenda nyumbani, si ndio?
Wewe acha tu. Yaani nimechoka kama mbwa. Na alivyonifanyia vile leo asubuhi. Sina hata nguvu.
Pole sana. Najua umechoka, lakini kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Siku ile ulikuwa umelewa, tunakupeleka nyumbani. Uliongea kitu kikubwa sana kwangu.
Kitu gani hicho?
Ulisema kuwa mimi na Madam Nice tunategemea mtoto, ni kweli?
Umeniita madam.
Hivi Ana, ni lini utaushinda mdomo mdomo wako?
Kwa nini? Kwani faili sio lenyewe?
Umemwambia nini Jofu siku umelewa?
Lakini sijaongea kitu kingine tofauti na faili. Lakini sikumbuki madam, maana nilikuwa nimeelewa sana.
Yaani utazani ukiwa haujalewa, unajua unachokizungumza.
Nisamehe sana madam. Ile siku nilikuwa nimeelewa sana. Na sikumbuki niliongea kuhusu nini. Nisamehe madam, lakini sikuongea mengi sana. Usijali madam, nitamfanya sahau kabisa kuhusu mimba.
Haya, ondoka kaendelea na kazi zako. Huyu mlevi huyu atakuja kuniharibia kila kitu.
Niambie ukweli. Madam Nice ni mjamzito, si ndio? Tangu siku ile umempeleka hospitali na ulipokuja kuongea na mimi kuhusu mambo ya mtoto.
Sijui unazungumzia nini Jofu. Ile siku nilikuwa nimeelewa. Kwa niliongea vitu vingi sana. Vingine navikumbuka, vingine sivikumbuki. Kwa nadhani utakuwa unaongelea kuhusu moja ya ujinga wangu uliozungumzia siku ile.
Ana.
Kama nilivyokuambia, Madam Nice alianguka kwa sababu ya pressure. Mambo mengine mimi sijui. Ukitaka kujua kamuulize tu mwenyewe. Hata hivyo alikuwa ni mpenzi wako.
Nimemuuliza, amekataa, amesema kuwa hana mimba.
Basi mwamini mwenyewe, usinisumbue mimi nimechoka. Yaani nifanye kazi nichoke na sasa nianze kupima mimba za watu. Jamani, ni ujinga gani huu? Mnaniona mimi ni ultrasound au?
Lakini
Nimechoka. Nataka kwenda nyumbani. Naomba mambo yenu mdili nayo wenyewe. Jioni njema.
Kuna kitu hakipo sawa hapa. Lazima nijue ukweli.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata